This is Kata Story Podcast. I'm your host Jeff JJ, and by the way, happy new year. Make sure you work on your dreams, zile mpango zako umekuwa umezipanga utazifanya this year. Jua January ndio hii inaisha. Make sure you work on them. Today I'm with Don Alpha. Don.
Hello everyone, naitwa Don na niko hapa kufanya hii conversation ikuwe deadly deadly, so roll with us.
Don, umejua ati January naona inaisha.
Bana, like juzi tu ilikuwa last year kidogo, jokes kidogo kidogo, 14th ama 15th.
Leo ni 15th, man.
15th.
Naona tunamaliza January.
Half of the month is gone, like hey.
Inakimbia haraka haraka na kidogo sasa tunaingia February na hiyo sasa watu wanatamani si December ifike.
But unajua the perfect thing about Feb, kila mtu anakuanga amesettle in, school fees ushalipa, so like una focus tu na vitu kidogo kidogo, so because technically kila kitu yenye inafanyanga Januari kuwe ngumu ni school fees, like pesa.
Pesa ya school fees.
Pesa ndio inafanyanga Januari kuwe so
Inakuja tu inapotea pap.
bana, like but unajua sa December wase uspend juu December yo.
Yeah. December watu wanaenda sherehe.
Yeah.
And there's always this one slogan huwa napendanga sana. Huwa inani move on kila siku. Hii that no retreat, no surrender.
No, usiwai, like okay, unaweza ichukua into different perspectives, but nataka uiangalie from another angle. Ukiambiwa no retreat no surrender, ni kuna zile vitu umekuwa ukifanya kutoka utotoni, so like ka mi najua Krisi lazima ikue fiti, lazima upange Januari yako venye itakuwa.
Yeah.
So like design ulikuwa una grow ukiona kila kitu, si ati juu mashida zimekam zikiwa mingi ati hutajienjoy. Usiwahi rudi nyuma, we jibambe.
Usiwahi rudi nyuma. That's why hiyo ndio kenye inafaa, like naambia wale mayouths wapo pale nje. So long as umeamua kufanya kitu. For example, hii January watu tunaanza hii mwaka. Like ukipanga ati naenda kufanya kitu this year, just make sure that you push it. You just give it a try. It might work.
Nilikuwa naona watu wakisema sijui nimeiadd kwa bucket list kila kitu, sijui I want to do this, I'm just going to add it on my bucket list and then everything is just going to be fine. Ah, haiwezi kuwa hivyo mtu wangu, lazima uput effort, uput kazi, kaa kuna do inawekwa, wekelea time pia, like jimanage tu fiti.
Haiwezi kuwa hiyo, haiwezi kuwa hivyo. Yeah. Ushafanya saving ile yenye watu
Wa?
saving ile yenye ni saving ama saving and saving.
Ah.
So ile yenye kuna watu wanaenda wanakatakata pale kama ni container fulani, alafu sasa wanaanza kuweka hapo ma coins, wanasema okay, this year nataka kuanza pale saving na pale coins coins, now that ikifika next year ama ikifika pale December niko na do. I saw watu walikuwa wanafanyanga challenge kitambo, I don't know, ilienda ikapotea. Ushajaribu?
Okay, nishajaribu but ilikuwanga way back, ile kitambo yenye ulikuwa unaambiwanga usave na mama yako. So and I hope mama yangu hataona hii, but nilikuwa naendanga natoa like nakafungua, unajua ni kitu ile kalikuwa kale kadogo, kwa naenda nafungua natoa 20 bob, then nakula mandazi, and then again nakam ananipea thao. Hadi uski nilichukua hiyo thao nikaenda nikanunua credit ya chwani, mtu wangu. Sasa the time that my mama alikam akajua, aliniambianga hebu leta tufungue. Mi niko wa leo nimeisha. So mkoro wangu nikapelekeanga akanotice nilipangwa vyangu, lakini
Like umejua mtu
but toka hiyo siku sijajaribu.
kusave but ni ngumu, especially when hauna ile constant income inakuja, ni ngumu sana, but kama uko na ile constant income inakaa somehow zina relax mahali.
So like saving inakuwa tu ngumu. Yeah. But bas, alafu kwa plans zako, like unajua like when money comes in, alafu uko na budget, alafu ukishafanya budget yako kuna ile pesa excess, like hiyo do unaendanga ushaekelea health, nyumba ushalipa, like the excess money wewe save tu.
Ni vitu gani zinaweza kufanya usisave? First of them, acha niseme kivyangu, wewe utaniambia, lakini first of them, kitu yenye inaweza fanya mtu asisave, nimesema lack of constant income.
Wa?
Cha pili ni huyu jamaa ako na tamaa. Like huyu jamaa ni jamaa ako na tamaa sana, like
Unajua ukisema tamaa unasema tamaa ya Jo unatudiscuss, unatuongelelea hapa.
Kwani unajua unasema tamaa gani? Wewe unajua tamaa gani na gani?
Mimi najua tamaa mingi.
Eh.
Coca-Cola shaped mtu wangu.
Ah, eh.
Inakuanga blunder. Yo.
Lakini hiyo inamalizanga wazee.
Wanaume mtu wangu, hainanga story.
Wanaume sana.
Inanga uzee.
Aha.
Ukishaiona ni hivyo.
Like kuna mtu alikuwa anasema ati once umeionja
Hadi usikia hadi inanga story ya kuonja, like mwanaume anazaliangwa na ile vision, inaitangwa vision, like ile jicho, like yo,
Akiona tu hivi.
like maisha tu inakuanga sawa. Ndio maana unaonanga mtoto wa miaka 6 ashaanza kuinotice.
Aha.
The more una age, the more una come kuwa na clear mind of what it is, what joy come.
Yeah.
Yo, acha tu nyamaza.
Alright, Don, kuna kitu ingine nimekam kurealize na hii generation. Like, bro, these people don't care.
Okay, this generation is cooked.
Like, they care less.
That's the first thing I have to say, but hii generation iko cooked vibaya sana.
Uh-huh.
Okay, ina depend unaiangalia situations gani, because first of all depression inaua vijana huko nje. Kuna depression, okay, let me first talk about depression. Juu yo, kuna maboys wengi msee tumepoteza.
Yeah.
Like msee unaona, okay, wasee wengi tuseme 70% of wasee najua hawatumiangi drugs ama wanavuta bangi ndo like waonekane wao ni maji, unacheki.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni wale maboy wenye anataka tu kuwa na a clear mind of what's going on in life, like I take to a break, like amepitia enough, anacheki yo, ama tu ni pige hiyo blunt moja akili like itulie for once.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. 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 Do you think that is always really necessary?
No, okay, personally it's not, because ukiangalia hadi ukisoma vitu kuhusu na okay, si acha tuingie class kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hey, take notes.
Aha, naam, mwalimu ameingia, chukua kitabu.
Take notes.
So ukiangalia how weed is supposed to be used scientifically, weed is supposed to be used 3 times a week.
Yeah. Three times a week.
Hiyo ndo healthy. Alafu si ile ya si kusmoke, kukula edibles.
Kusmoke kama hiyo haita ya affect.
No, hear me out.
Okay.
Edibles zinaendanga kwa tumbo, zina absorbiwa kwa damu, si ndio?
Mm-hmm.
Like but weed ukismoke, moshi ni moshi. No, ikuwe ni vape, ikuwe ni sigara, ikuwe ni whatever, moshi ni moshi.
Oh, yeah. Mm-hmm.
So if you take edibles, hazinanga effects.
Oh.
Alafu usitumie time uko stressed, time uko like maybe uko under depression ama unataka ku get away from anything. Na, like ukienda kuwatch game na maboys kidogo tu, si mingi, kidogo tu.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ukienda kuwatch movie, tuseme una watch movie na your side ya hata wenye hatuna, but okay, pole.
Uh-huh. All right.
But so hizo ndo places unafaa kuitumia.
All right.
But sasa kila nyi mna abuse, nyi hamtumii, mna abuse.
So let me ask you. So the way people should consume weed ni kuikula.
Aya, that, okay, si ati haina effects juu obviously it depends with your brain and how strong you are, but
But Like haitaleta ile effect yenye kama mtu amesmoke.
okay, hiyo ndo the most scientific way of using weed. Isikuwe na ile madhara ambayo hafai kwa mwili wa binadamu.
Oh. Oh. Mm-hmm. Uh-huh.
Naam. Okay, so the other part of why this generation is cooked.
Mm-hmm.
Mbona nasema cooked sijui.
But first of all, before we get into that one, do you think there's a way that these guys can deal with this depression? Because actually, boys, unacheki wazee hapa nje unawaona wako fiti, lakini ndani wanaumia, bro.
Okay, acha niseme hivi. People do smile, but kuna kitu wanaficha.
Especially men. Mwenyewe ukisema dem kama kitu imeumia, yeye atalia.
Like unajua like mademu wataenda walie, waitane, like unasikia niliita best wangu tukalia, hiyo story tukamaliza. Like maisha yao itakuwa tu fiti. So wataongea, watapata solution, watafanya kila kitu.
Akiwa na shida amepigia watu kama wa 10 hivi.
Bas, washajua, washapanga. Alafu ni ile girl group fulani.
Yeah.
Ile moja yenye huwezi kosa, hiyo ndio inafanyanga hiyo kazi.
Yeah, hiyo. Aha.
But sasa mimi na wewe, mimi ni ndume, wewe ni ndume, nakwambia hey.
Aha.
But then again ukiangalia, okay, si ati nasema to westernize kila kitu, but ukiangalia something like positive perspective of how the West do things, unaona sometimes we do have to change.
Mhm. Yeah. Mhm.
Like Okay, niko kwa ngori kama mi kuna ule msee mmoja anaitangwa Wizi.
Mhm.
Naweza mfollow pale gram. Like, yo, mi nikiwa na ngori yoyote, mi namtextingi tu, yo mzee, hii ndo makosa, solution tunapata aje? Ananiambia tufanye 1 2 3, solution found.
But do you think that depend with the someone?
Like ina depending na bond yenye uko nayo na huyo msee.
Because I think there are some people that if you come close to them, you share with them your stories. Next thing unasikia kila mtu anajua siri zako huko nje.
Mzee, but sasa unajua si ati una like unajipatanga tu kuna ile bond mnakuanga na msee juu ka ni mori wangu for I think a while.
But
Yeah, it's been a while.
Men should always talk to other men, by the way.
Okay, kuongea na depend unaongea na nani. Juu huwezi niita uniambie, "Yo Don, hebu tokea for some drinks ama whatever."
Yeah, exactly.
Alafu ni kama nianze kuwapea story, unaona it makes sense. Kuna ile circumstances, alafu si mashida zako hazifai kujulikana na kila mtu.
It makes sense. Yeah.
So but ukiangalia from a positive perspective, juu nimekuwa negative so much, kuna ile base fulani wanaume tunafaa kuwa nayo.
Few selected.
Tuache tu kuwa kama Speed alikam juzi, like people are screaming nigga, alafu unasikia mademu anakaa kututusi like that
Yeah. Actually, hiyo kitu ilinibo, unasikia wanawashame ati, "Hey, how comes big men like you mnafuatafuata huyu kijana?"
yo, like we are happy for once, like mnatupeanga stress huku nje hadi tunajisahau, but the one time tuko happy mnakaa hapa kutuambia sijui alafu wanakuja na macontroversies ati sijui women tunaendanga tuna kama you are starting a certain kind of business, mi nitakuja nikushame ndo usirise.
Like umejua nini?
Yo, unajua ni how many G's we support? Like men are like wanaume wanakuanga so one
You know what women don't understand about men? Like kama one of you guys wame make it, like we feel that sacrifice. We always feel that effort.
bana.
Imagine that guy alikuwa ana stream and like 220 something guys wanamview.
Okay, let me say this, yeah, from a guy who just, oh, mwenye anatafutanga fortune and fame, that's all I want in life.
Bro.
Okay, so unaona tukiangalia hii scenario ISO, speed, tutumie tu Speed, mtu wangu we kimeanza kuharibika mapema.
Speed. IShowSpeed.
Tulia. Base point ha. So tukiangalia kila kitu, hii story yote ya Speed, females were so sensitive juu men were happy. Like unajua wanaonanga kama like our happiness depends on how they feel, what they do, how we interact. Yo, kuna so many things that make us happy out there. Kuna football, unaona kuna hii time fulani ni AFCON ilikuwa inachezwa, si ndio?
Ni Chan ama yeah.
CHAN, bas, time CHAN ilikuwa inachezwa, walikuja walitoka kwenye walikuwa wanajunua majezi, like everything tunataka mnapenda, mna evolve, like mnafaa mtu respect vitu tunaonyeshanga vitu tamu tamu
Like you always know how to create a, inaitwa aje?
bana. We make the world a better place, by the way.
Hiyo we know how to create that room of happiness and like if place kuna tunakuanga na boredom, like men knows how to kutoa hiyo boredom most of the time.
Like unajua even most places a man's mind inaweza change. Unaona ukaleta wanaume 10 wa the 10 females, alafu uweke ukaweka 10 females pamoja, alafu uweke mwanaume tu mmoja, like anaweza give them so much information that but hawatawahi itikia the fact that huyo mwanaume alifanya something for them.
I think just ego.
Like you guys never appreciate, man.
But even if we check it out, Don, like men are like creativity ya wanaume inakuanga juu sana. That's why you see them wana build vitu mingi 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 sana.
Okay, hapa hivi sitakuwa nini. Okay, sijui venye utaiweka, but whatever. So unajua if women were given the abilities that men do have, okay, 90%, unajua, okay, mi siwezi tegemea country inaruniwa na msichana ama the female gender.
Yeah. For it.
Siwezi depend on, cause wamama, like women wanakuanga na ile nini, switching off.
Oh.
Alafu kwa unaona kwa siwezi sema mood swing.
Mood swing.
Unaona tunaweza kuwa, let's say we have to kill 100 Save tens of thousands, mama atakuwa na ile twitch.
Oh, atabak kidogo.
Like kuna ile twitch wanakuanga nayo, like anapiga hesabu hizo ni 100 lives that are going to be taken. Atajaribu kutafuta solution in every possible way until yes, anaweza ipata, but most circumstances when it comes to war inaendanga like lazima kuwe na kitu moja ambayo so
It's too late now.
If those people die hapo, like okay, mi ningekuwa mimi niko pale hivyo na possibility ya watu kuseviwa, mi naoda tu hiyo strike juu sasa nitafanya, but ikifika ni msichana ama like they have a feeling to humanity hadi 90% mi sijai, okay, in a span of the last 10 years sidhani kaa 10% imefika ya female women who kill men.
Hakuna kenye utafanya. Like you mean
Men, sisi ndo tunakuwa wanyama. Hiyo naona agree, but siwezi wa blame.
Yeah. Men are always beasts. They are beasts.
So yeah.
Like you find out that like women sometimes they always have to back off. When it comes to making
See, okay, I think acha nikushow, acha nikushow if we say man's error ni 97% of his own ability, tuseme, then a woman inafaa kuwa 95, juu women also, wasichana wanakuanga na akili, mtu wangu, acha nikushow, mademu wanakuwa na brains. Watu wanaweza, unaweza eka mwanaume hapa alafu mpe software, umwambie nitengenezea hii kitu. The same you do to a woman. Like utaona the what, okay, ukiangalia from a different vision, utaona what she was trying to create, how beautiful it looks, juu wao wanapenda kitu perfect. Lakini mwanaume ni nipige huyu, nitengeneza kitu moja itawak, tumalize kazi, ziingie zenye zinaingia, mi ni patch. Hiyo ndio inakuanga nini ya wasichana.
Oh, so hiyo ndio the difference because for a woman she want to take time to nini.
But msiwe underestimate.
But for a man it's better be done na iende, si ndio?
Ijaenda mtu wangu, ni mbaya.
Alright.
But ina depend, kuna wale wanaume wanapenda perfection, kaa sisi ma videographer.
Lakini videographers akiwa
Si lazima tukuchukua aura, like kila kitu kwa like yo.
For example hata mkienda pale kwa shoot kama ni film unapata like scene moja lazima irudiwe again and again and again and again.
Like unajua, like unajua we look for perfection.
Yeah.
Either ni angles zangu zifanye hiyo nini ikuwe perfect, ama ufanye angle shots zangu zikuwe perfect. So sisi na ma actors, we have to be one for the show to look perfect.
Sahii tuko na AI. What do you think about it?
AI.
Because sahii unaona ina create.
AI. Okay, when it comes to media and the technical work ya media, AI haiwezi. Okay, ukiangalia kwa the jobs zenye zitachukuliwa na AI, media haita affectiwa sana. The reason for saying that is because ukiangalia like editing, okay, acha nitumie editing per se. Ukiedit kuna ile emotional nini inakuanga, emotional attachment inakuanga nayo. Juu ukienda kushoot film, lazima usome hiyo script, uelewane, like ukuwe part of the script na part of the story. Juu ikuange tu chukua kamera kwenda kurecord, inakuanga something you must love to do.
Yeah, that's true.
Lazima ukuwe na ile jicho, you see? So ukienda lazima ukuwe na ile emotional eye, emotional pull to humanity.
Yeah.
AI ina hiyo, AI ni robot.
Yeah.
So kuna jobs kwa media ukirecord doba huwezi shinda hapo na kirobot. Like lazima ukuwe na ile mindset na creativity, yo nikifanya hivi kutaenda aje.
Yeah. But wanasema ati sijui AI ita replace because right now naona pale mtandao wanajaribu kuleta ma adverts zingine, by the way.
AI haiwezi provide hiyo.
Unaona ni AI, like huyu jamaa na real, not even that. Right now ukienda pale kwa social media, let me say kuna kenye kimefanyika mahali, like right now mtu ana doubt, is this really ni real ama ni AI?
Okay, let me talk about that as a journalist.
Almost ushaona?
I think if you have to source information, you're supposed to be sourcing information from a credible source. First of all, lazima ukuwe unaaminia ile source, because sai kila mtu can create anything.
Yeah.
Naweza create my own death, niandike scripts when I shoot, alafu nikuje, I'm a very good editor for that.
But then again ukiangalia AI, yeah, kuna doubts.
Yeah, for example, right now, umejua hiyo ndio sasa inaharibu hata ladha za production sahi because kuna
But okay, ina depend kama wewe umefocus sana na history ya streets and whatever, that is part of, okay, lazima utafute sources credible first of all, ndo upate true information, ujue hii ni false information, hii weka kando. True, lazima source yako ikuwe perfect.
Yeah, ikuwe perfect.
Alafu angalia vitu una follow, si kila kitu unaona unaamini. Sahii AI hadi uko na akili fiti unajua AI sahii can create anything.
Yeah. Kuna sijui dem fulani nilicheki like sahii naona unaweza eka voice yako, eh? Alafu upe AI script ya, for example ni music, unaona unapea script na unaweka voice yako hapo na like unaidirect kama I want ucheze hii key, I want music rhythm ikuwe at this, let me say this tempo, una get, then inakucreatia alafu inakupea, you know that.
Wa, ni mbaya. But sasa unajua hiyo mi nilikuwa naongelea part ya media.
Sio hiyo bado nipate, oh, even that I gave you an example with the advert. Like AI right now can create like human being anaka real. Ndio maana sahii ukicheketa social media nilikuambia maybe something may happen for real, but still watu wana doubting because now the AI imekuja ikaharibu taste. Bro, kuna kenye inaweza fanyika ni real, lakini juu sasa AI ina play part. So unaona sometimes watu kitambo walikuwa wanaweka pale, oh, maybe Ruto anaruka akiwa kwa, si ulishaziona vitu kaa hizo hiyo?
Yeah, akiwa kwa casket.
Sijui maybe achana hata na hii yenye jet ilipita pale, ilikuwa Nyayo Stadium chini, ikashtua watu. Kuna mtu alienda akacheza AI pale kama Ruto anarukia sijui security guard yake. Uliona hiyo?
Yeah, hiyo sijaona.
Hukuona? So right now AI imekam ikaharibu taste. But that one thing.
Okay, let me say this before to nini. AI ni ile something that can build, destroy. Hiyo ni kama money. Pesa tuliambiwa it's going to make us happy, but itatu destroy in the end. Like AI ukikosa kuitumia vizuri, it's upon you ujue the consequences juu. Tumia vibaya, consequences ziko.
Ziko.
Tumia fiti, you grow.
Of course. You better, but kuna vitu zingine haita replace. One of them ni creativity. Ulisema shooting kama you involve
Plus news anchoring, like unajua, acha sana nikupe example. Kuna waseso wamededi. Gari kuja round hapa hivi. Ilipuke wasoso wadedi. Unataka kuniambia robot itakuwa na ile emotional nini? Like unaonanga Victoria Rubadiri mtu wangu akisoma. Like hiyo part inafikanga anakuwa so emotional, anaanza kusema, "To our esteemed viewers, we are very emotional, sorry for." Bro, robot itasoma tu chenye imeandikwa hapo.
Itasoma.
Like lazima kuwe na ile facial nini ichange.
Yeah.
Though nimeona China wameimprove hiyo eh.
But that's what I wanted to say. Right now, so unaona zinaanza kukua improved.
Wah, nini mbaya.
Like zinakuwa improved. Like right now, let me say they are trying to like to reduce vitu mingi. Hata sasa naona pale gari inaweza move bila kuendeshwa.
Aya, so chauffeurs, but me, let me say this, yeah.
So far.
Siwezi tegemea mashine yajiendesha mimi. Ah, like unajua ushaenda kushoot na kamera, like gadget ishakwama.
Yeah.
Haidai niambia saa ni gari uko 100 kilometers per hour Thika Road, alafu kuna trailer mbele. Hai.
But they say that it is 99% no, like good.
Era hai usiamini. Hai hai.
Like kama ni error ni 1%.
Na inanga so ina 99% 1%. We, maisha yangu
But then, ni kitu gani huwezi gamble nayo maisha yako?
kitu siwezi gamble nayo ukimwi.
Ukimwi.
Ah,
Sasa hivi wanasema ukimwi ni kama nini? Ni kama malaria.
we mi sipendi madawa we.
Ukimwi tuko na kaswende.
Achana hizo, achana hizo.
Hizo na hakuna.
Like okay, siwezi taka kuishi on drugs. Siwezi gamble na maisha. Okay, like okay, mono mi napenda kuexplore lakini nachukia heights. Yo. Like, place niko mbali. Ewi. Ni mbaya.
So
Hizo like heights na kuishi on drugs, hizo ndo vitu siwezi taka on my life.
Like, lakini kuendesha gari kwa speedometer ya 260, mini yake ndani kwa hiyo gari, tuenda kaa tunakufa tukufa.
Alright. HIV, what next?
Hiyo siwezi taka. Siwezi hadi tamaa. We, hai.
Next ni gani?
Wa.
Hata mimi HIV ai hapana, hey, sitaki. Though watu wameinormalize lakini mimi na hapana.
Okay. People normalize sex too. Size sex is always available.
Sana sana Nairobi.
So, okay, everywhere. Sex is super available. Girls are so cheap siku hizi.
For real, but it,
Like cheap, say, okay, simaanishi cheap, cheap, like cheap, cheap, like for cheap, cheap. But nasema like wasichana siku hizi wamenormalize. Unaona, tuseme like una date na mtu, alafu unaenda unafanya kitu mbaya.
Yeah.
Tuseme mkosee, like si atajam. Yeye ataenda peane.
Yeah, I really always fail to understand what's behind that. But right now, like ladies nowadays wamenormalize kulala na wanaume wengi.
Ah, ni story tu ya mentality.
Just like imekuwa normal by the way.
Mtu kama
Like watu wanaicheka kwa zile za ai, can ladies really do this? But they're doing it. But then again,
okay, this coming from a loyal man, the man of your dreams, of course. Let me say this, yeah. Coming from a loyal man, okay, mi siwezi kuwa na so many sexual partners. Like naonanga ikiwa weird.
Yeah.
Naenda like okay, nimelala na watu kama tuseme kama mbao.
How?
Yo, mbona why 20? Like mbona singetafuta ule mmoja? Acha nikushow. Sometimes inakuwa so difficult kupea madem 20 chances kuliko mmoja. But it's all about trust.
Unaweza kuwa na demo.
Mi siaminingi watu, lakini kuna point inafikanga inabidingi tu umegamble your trust. Juu haina haja uende ulale na watu 200 na kuna ule mtu mmoja mwenye ungetafuta, like ungeipea tu time umtafute, life would have worked out perfectly.
But they say men are polygamous in nature. So
Iko kwa damu, lakini you just have to fight it. It's like a virus. Virus ukikunywa dawa anti those biotics inaenda ina suppress kama herpes. Herpes huwa haiishi kwa mwili, inaendanga inakuwa suppressed huko, inaweza erupt anytime. So it's the same thing.
Yeah.
Si wanaume wote wanapenda.
Hiyo. Eh.
Okay, tuna zi like okay, zi sipendi, sijasema hawapendi nini, but si wanaume wote wanapenda sleeping with multiple partners.
Like that like there are some men who are very very loyal, by the way.
Yeah, we.
Me being one of them, me.
Nieke plus one niongeze kwa hiyo kitabu mtu yangu. I'm very loyal.
Very loyal. Mimi usinisahau. Very very loyal guy, eh? Very very loyal guy.
Lakini mkinipoteza, haya haya.
You will see the beast out of Don. Not me, mi bado nimebaki tu.
Mniombe.
Mi bado nimebaki tu.
Mniombe.
Alright, hey guys, make sure you take good care of yourself.
Your health.
Kaswende, ninaitwa Kaswende.
Like, okay, your health matters a lot by that.
Kaswende and HIV, those things bado zinaua.
Because I think ukianza kuwa on drugs sahii, like half of your, like your entire life itakuwa on drugs. Itatumia so many resources and unge invest in other places. Like there's so much to life than sex. Toka, enda piga kahawa, piga, like there's so much to life.
They say that
Sijasema ni mbaya, hiyo mtu wangu mtafute ni inbox. Ni inbox tupange, lakini si mbaya.
they say before tumalize malize, I really want to know your say about this. Huh? They say condoms nowadays doesn't help. What's your take on that?
Wa? Unajua mzazi anaweza ona, lakini sawa.
Mzazi anaona.
Let's do this. By that we're doing this for entertainment and also educational purposes, yeah?
Yeah.
So Kaswende, si ndio? Okay, CD.
Yeah,
Okay, CD. Kuna watu wanasemanga CD ina irritate. Nasikianga tu mi sijui, mi nasikianga watu wakisema kwa podcast. Nasikianga watu wakisema ati CD zina irritate. Unasikia manza akisema sijui, oh, they do this to me, I feel bad, oh. Alafu kuna wanaume wengine wanasemanga si ni moja tu, shot moja. So like it's all in the mind.
Yeah.
Kama like kama mimi sikuamini, sione tupime basi kama lazima ikuwe raw. Toxic akasema sikujikasi raw, asante sana Toxic. Lakini okay, mi support, lakini Toxic alisema si mimi. So I think it's all in the mind. Kama sikuamini, tuende to test. Kama nakuamini, let's get down to it.
Yeah.
Kama we are here for a short time, vaa condom ndugu yangu, vaa condom.
Like watu wamekuwa lazy sana.
Ni mbaya huko nje.
Watu wamekuwa lazy sana, but you always need to take good care of yourself because once imekuhit, Hiyo HIV unasema ati ni kama malaria.
Like you owe yourself one thing, good health.
Itakupata. Hey! Good health matters.
Achana na vijana, mwache mihadarati, bangi haitawasaidia, pombe haitawasaidia, na choma mai. Okay, let me say this from napenda economics kiplani, so hear me out. At 20 ufai kuwa umefigure out kila kitu about your life. That's when you're starting to develop yourself. Hiyo ndo time umeanza kujimarket, hiyo ndo time umeanza kusocialize na important people. So at that point ufai kuwa ushajua everything, huwezi kuwa umesha figure out kila kitu kujihusu. Okay? So usikuwe na hii stress. Unaona kijana wa 20 ananunuliwa Audi na mama yake, lakini mbaya.
Ai, kwani ni mbaya mtoto?
Si hivyo. Like okay.
Oh, like, oh, all right. Na we bado uko hapo.
Bado tuko on. Bado tuko on, but lakini yangu ina come soon.
All right.
So si lazima ukuwe nazo, like si basics. Alafu pressure wasichana. Msimanze asikupee pressure uende uchukue loan umpeleke out. Si lazima, like, hiyo nini, si lazima mtu wangu. Si lazima. It's not worth like say hivyo, it's not worth compromising for like mbona uchukue loan, ukuwe in debt, ufurahishe mtu and it's not going to last.
You can't, hawezi kufa juu ya hiyo. Yeah. Yeah.
Like kuna perspective unafaa kuwa unaangalia kama una do una.
Hauna do, yeah.
She is supposed to understand that.
Yeah.
Kama uko nayo na hadi usikuwe mchoyo, but just be you.
Just be real. Yeah.
Yo nigga, we build different. So we clock it.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna nimeongelea story ya hiyo stress.
Yeah.
Tumeongea kuhusu nini? Stress au depression.
Depression. Yeah.
Tukaingia story ya do.
Yeah.
Sasa hii ndo kitu ya muhimu. At 20, panga life yako. Make sure uko free, just be you, interact. Fanya kila kitu unafaa kufanya. So in the coming years, like utakuwa proud of yourself. Na wacha madre vijana.
Like at 20, that's the right time to explore a lot.
Bana, just do you.
You have that energy. You can multitask and do a lot of things.
Guy.
Just give it a try. But now,
Lakini sijasema msipendane. Love is a very beautiful thing.
who said?
Huh? Love is different.
It's in the Bible, right?
Like okay, ukipendwa na mtu, like unaona ukishapendwa vizuri.
Yeah, love is very, very, very necessary.
Nafanyanga
Make sure.
nishaipendwa vizuri. Nitawapea story iko nitawapea. Nishaipendwa vizuri.
All right, guys, ndio hiyo tumemaliza. Don Alpha,
And thank you very much. Mwenye ulinipenda vizuri, asante sana.
wakupate wapi?
Unaweza nipata social media platforms na ni moja. Okay, TikTok sikuangi active, Instagram utanipata huko smile_DonTheAlpha. Ama unaweza search Don Alpha. TikTok pia ni Don Alpha, those sikuangi active. Lakini unaweza ni follow. There's so much coming on. Kuna plans tuko nazo, mnajua mtazipenda deadly deadly. Yeah, so
Hey man, I've really enjoyed this conversation.
tutaenjoy. Ama niwapea hadi email. Tutaongea baadaye.
Give them an email.
Wataipata Instagram.
All right, guys, I've really enjoyed this conversation, Don Alpha, and I really appreciate we kukua kwa hii podcast yetu.
And thank you also.
All right, we are out. This was Kata Story Podcast. I'm your host, Jeff JJ. See you in our next episode.